Naitwa Zainab Abdalla Issa, ni mgombea wa nafasi ya ubunge wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kutokea Zanzibar. Wengi wangetamani kujua Zainab ni nani. Zainab amewahi kuwa mwenyekiti wa kwanza wa shirikisho la CCM vyuo na vyuo vikuu Tanzania, lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Lakini pia amewahi kuwa mkuu wa wilaya kwa muda wa miaka 9 na kamisa wa Chama cha Mapinduzi. Amewahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kuanzia 2015 mpaka 2025, lakini amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kampeni ya vijana uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Katika kipindi chote hiko cha utumishi wangu ndani ya chama na ndani ya serikali, nimewahi kufanya kazi kwa uchapakazi wa hali ya juu, kwa uaminifu, kwa uzalendo, kwa weledi na kwa kutanguliza maslahi mapana ya taifa letu. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini na kuniteua katika umri mdogo kabisa wa miaka 23 kuwa mkuu wa wilaya. Na nimeweka historia kwenye nchi hii kuwa mkuu wa wilaya mdogo kuliko wote nchini Tanzania. Lakini pia kwa nafasi ya ukuu wa wilaya nimewahi kuhudumu wilaya ya Pangani, wilaya ya Bagamoyo na hatimaye nikahitimisha wilaya Muheza. Katika wilaya zote tatu ambazo nimewahi kuhudumu, moja ya mambo makubwa ambayo naweza nikajivunia kwamba nimeyafanikisha kwa asilimia kubwa, kwanza ni kuhakikisha kwamba nabuni vitu ambavyo havikuwahi kuwepo ili kutoa hamasa kubwa kwa jamii ambayo imetuzunguka. Kwa mfano, eneo la elimu kwangu nimetoa kipaumbele mkubwa sana katika wilaya zote ambazo nimefanya kazi. Ukienda Pangani leo utakuta kampeni ya Niache Nisome Pangani na Nitegemea. Wakati naingia Pangani ilikuwa ndo wilaya ya mwisho kwenye matokeo ya mitihani ya kitaifa, lakini mpaka naondoka nimeiacha Pangani ikiwa inaongoza kwa mkoa wa Tanga kwenye swala la elimu. Lakini pia ukienda Bagamoyo tulikuwa na wiki ya elimu ambapo kila mwaka kwa wiki nzima tulikuwa tunatoa hamasa kwa vijana kusoma, na wilaya ya Bagamoyo kwa miaka 5 mfululizo imeendelea kushika namba 1 kitaifa. Lakini pia ukienda Muheza nimeanzisha kampeni ya Mtoto wa Leo Samia wa Kesho, kampeni ambayo imezaa matunda makubwa kwa kuwawezesha shule zetu kupata vifaa mbalimbali vya kusomea na kujifunzia, lakini pia imetoa fursa ya kutambua mchango wa walimu kwa kazi kubwa wanayoifanya, na walimu bora walifanikiwa kupatiwa hati za viwanja. Lakini pia kwenye shule zilizofanya vizuri vijana nao wamepata zawadi mbalimbali ikiwa sehemu ya motisha. Kwa hiyo kampeni ya Mtoto wa Leo Samia wa Kesho imeenda kutoa hamasa kwamba hata mtoto wa kawaida kabisa wa mkulima siku moja anaweza kuja kuwa Samia katika taifa hili. Kwa hiyo ukiacha kampeni ya elimu, lakini pia nimekuwa nikibeba ajenda kubwa sana ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Leo ukienda Pangani nimeacha kampeni ya Wekeza Pangani. Ukiangalia Pangani ni sehemu ambayo ipo kimkakati, inapakana na Zanzibar, inapakana na kaskazini kwa maana ukanda wa utalii wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara, lakini inapakana na jiji la biashara la Dar es Salaam pamoja na wenzetu Mombasa, Kenya. Kwa hiyo kupitia kampeni ya Wekeza Pangani tumeendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa uchumi wa bluu, kilimo biashara pamoja na utalii. Kampeni hii ya Wekeza Pangani mpaka naondoka tumepata fursa ya wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza Pangani, na hata leo ukienda Pangani utakuta wawekezaji wakubwa ambao sasa hivi wana mpango wa kujenga viwanda vikubwa vya kilimo cha miwa, lakini wapo wawekezaji ambao wako kwenye sekta ya madini, wapo wawekezaji ambao wako kwenye sekta ya uchumi wa bluu. Ukienda Muheza tumekuwa na mpango kazi wa kuanzisha jukwaa la wadau wa machungwa na viungo, ikiwa ndo bidhaa kubwa zinazozalishwa Muheza. Muheza kwa Tanzania bara ndo inaongoza kwa uzalishaji wa zao la machungwa, lakini pia viungo, iliki, mdalasini, karafuu, pilipili manga, kokoa. Kwa hiyo Muheza Walikuwa wana mfumo usio rasmi wa kuuza mazao haya. Kwa kama serikali kupitia Wizara ya Kilimo tumeshawishi mamlaka zote kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo wa stakabadhi ghalani ili wananchi wetu wafanye biashara na waweze kupata tija ya mazao wanayolima. Kwa hiyo niwashukuru wadau wote wakiwemo wenzetu wa TMX, Tanzania Mercantile Exchange, ambao sasa wanaweza wakulima wa Muheza kuuza bidhaa zao kupitia mtandao, na hakuna sasa haja ya wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali kwenda moja kwa moja mashambani kwenda kununua bidhaa hizo. Kwa hiyo serikali sasa hivi ina mpango wa kujenga masoko makubwa, soko la